Lakini katika nchi yetu hapa Tanzania, mnakumbuka mwaka huu tulikuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Ni tukio la muhimu sana kwetu kama taifa. Tunashukuru Mungu kwamba tukio hili liliweza kufanyika, lakini basi yale yaliyofuata baada ya uchaguzi ndiyo ambayo yametutia huzuni, kwamba kumetokea vurugu, baadhi ya wenzetu wamepoteza maisha, lakini mali za watu binafsi, mali za umma na miundombinu iliharibiwa. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa kwenda kwa Mungu tunapofunga mwaka huu kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu si jambo la heri, ni jambo ambalo limetokea ambalo ni lazima twende kwa Mungu kusema tunaomba radhi, tumekosa uzalendo na tumetenda jambo ambalo pengine limewaudhi wengi, limekuudhi wewe, lakini limeudhi na jamii na taifa kwa ujumla. Lakini sisi tunazidi kuomba tujaliwe utulivu, tujaliwe amani, tujaliwe upendo kati yetu na mshikamano na umoja wa kitaifa. Tunapoingia katika mwaka unaofuata, hebu tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuzike yale yaliyotokea 2025 ambayo yaliyo mabaya kitaifa. Tuingie katika mwaka huu kwa mikakati ambayo inatuunganisha kama taifa moja. Turudi kama Watanzania tulio ndugu. Sisi ni ndugu, na neno hili ndugu la Kiswahili hata katika nchi zingine zinazotuzunguka wanaongea Kiswahili, tunaongea sisi ndio tunatumia neno ndugu. Wenzetu wanajaribu kutafsiri katika Kiswahili, Kiingereza wanaleta kutoka Kiingereza, wanaposema wanasema kaka na dada wanapoongea. Sisi tukisema ndugu tunajumuisha mle ndani yuko kaka, yuko dada, yuko mjomba, yuko bibi, yuko shangazi, wote, na hata jirani na mtu yeyote ambaye tunathamini kama ni binadamu mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu na aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tunamwita ndugu. Ni ndugu, sisi sote ni ndugu, pamoja na cheo ulichopata, kama wewe unakuwa ni polisi, kama ni jeshi la wananchi, kama ni kiongozi wa mtaa, kama ni raia, kama ni padre, mtawa, askofu, wewe ni ndugu. Sisi wote ni ndugu, na ndio tulivyofundishwa na Nyerere, ndugu, ndugu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaomba undugu wetu urudi, urudi, na kusiwe na kishawishi cha kujaribu kutugawa sisi ndugu. Naona kuna kuwa na vishawishi fulani, shetani anatafuta nafasi kwenye mwanya kupita na kutumia na fursa kwenye mwanya kuharibu mambo. Anasema usimpe nafasi shetani, anasema Mtume Paulo,